Happy birthday, dear Ryan. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Ryan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ryan. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Ryan. Happy birthday to you.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Pia tumekuja kushiriki na nyie kwa mahitaji mbalimbali ambayo Ryan ameamua kuja kusherehekea hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna zoezi la kwanza ni utambulisho mfupi. Baada ya hapo tutaelekea kwenye ukata keki. Baada hapo pia tutakabidhi mahitaji ambayo tuko nayo.
Majina naitwa Suma Bryson ambaye ni mama yake Ryan. Mimi na familia yangu imetupendeza mtoto wangu siku yake ya kuzaliwa, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, aje sherekee na wenzie mahali hapa. Hapana, tulivyokaa mimi na familia yangu na mume wangu, tulivyofikiria tukatafakari, tukaona ni vema tuje tushiriki mahali hapa kwa kuwa kuna watu na watoto ambao wanahitaji msaada zaidi. Na katika kumfunza mwanangu nataka ajue kitu, ajifunze kuwa kuna watu wanahitaji msaada zaidi, ambayo nahitaji awe nuru na awe mwongozo kwa watu wengine wasiojiweza.
Ndugu zanguni, awali ya yote ninashukuru kwa muda mzuri ambao tumeweza kupata kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wa kituo hiki cha Yerusalemu. Kiufupi, leo ni siku ya kuzaliwa kwa Ryan, na sisi kama familia tukaona tuna wajibu wa kufika kwa ajili ya kutoa kile chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya watoto hawa ambao wana mahitaji. Na hii tu si kwamba labda pengine tunacho sana, ila ni kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia. Kama una uwezo wa kupata milo angalau mitatu kwa siku, basi ni vema pia ukawakumbuka wale ambao wakati mwingine hata mlo mmoja kwao kwa siku ni changamoto. Kwa baada ya kuona hivyo, tukaja tukabaini kwamba kituo hiki pia kina changamoto hiyo. Ndio maana leo tukaona tuje kwa ajili ya kusupport kile kidogo ambacho tuko nacho kwa ajili ya kuweza kuwasupport watoto hawa ili waweze kupata pia angalau chochote kitu. Yes. Lazima tukubaliane na tuondokane na ile adha ya kwamba mtu ili uweze kusapoti, ili uweze kusaidia, ni lazima uwe na kitu, ni lazima uwe tajiri. Si kweli. Tumeona hapa mmoja kati ya walezi wameeleza hii kitu kwamba wakati jamii inaendelea kukua, watoto hawa wanaendelea kukua, lazima tuwajengee misingi ya wao kuweza kuelewa kwamba kumsupport au kuweza kuwasaidia watoto wenye uhitaji si lazima uwe na kitu kikubwa. Unaweza ukawa na kitu kidogo ukaja ukasapoti, na mwisho wa siku watoto wakafanyeje? Wakapata faraja. Lakini si hilo, unaweza pia ukaja hata kama hauna kitu chochote, ukaja, kile kitendo cha kufika hapa na kuwaona hao watoto, kuwasalimia na kuweza kushia nao angalau chochote kitu, hapo unakuwa umefanya matendo ambayo kwa namna moja ama nyingine hao watoto wanapata jambo. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa jamii, cha kwanza lazima tuondokane na hiyo adha Ya kwamba ili uweze kusapoti, ili uweze kusaidia, basi ni lazima uwe na kitu kikubwa. Si kweli. La, wewe na moyo wako. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia, hicho ndicho ambacho unaweza ukasapoti na mwisho watoto wakapata faraja kutoka kwako.
Tambue safari ya kuitwa mtoto yatima au mtoto mwenye mahitaji ni safari ya wote. Leo kwa hawa, kesho kwa ambaye upo naye mikononi, saizi anaita baba, anaita mama. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tusiwatenge, tusiwanyanyapae, ila tukaribie kwa kuwafariji na kuwafundisha upendo. Maana unavyokuja na kidogo, yeye anajifunza, kumbe na mimi nikiwa mtu mzima, hata nikiwa na shilingi 500 naweza nikaenda kituo fulani nikawasaidia wakanipokea kwa upendo. Kwa kubwa ni hilo, kuwahamasisha waje kuwatembelea na kuwafariji, pia wanakuwa wanajifunza jambo fulani toka kwao. Ombi letu kubwa, tulikuwa tumeanza safari ya ujenzi wa fensi, lakini uwezo wa kituo ni mdogo. Kwa pale ambapo tunapata chochote kidogo, tulikuwa tunaendelea kunyanyua fensi. Kwa ombi kubwa kwa kipindi hiki ni fensi, sababu hii pia inasababisha hata kituo chetu kuto kusajiliwa. Wanatuambia watoto hawapo katika mazingira salama. Kwa tumeanza hatua hiyo. Endapo kunakuwa kuna muhisani amejitokeza, basi ombi letu kubwa kwa sasa ni fensi. Pia watoto wana changamoto ya usafiri kwenda shuleni, hasa kipindi hiki cha mvua, lakini kubwa tungepata fensi ili wawe katika usalama na pia kituo kisajiliwe ili tuseme tutambulikane zaidi na serikali. Mambo mengine pia yangeendelea.
Kitu cha kwanza ambacho kimenipelekea labda pengine siku ya leo niweze kufika kwa ajili ya kufanya matendo haya ya huruma ni kulingana na wenzetu hawa. Watoto hawa wapo katika changamoto, wanaishi katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni mazingira magumu. Sasa unaona kabisa, unajua kabisa kwamba wapo, lakini hata mlo kwao haujitoshelezi. Sisi wengine ambao tumejaliwa afya, unakuta kwa siku tunaweza tukala mara tatu, lakini watoto wao unakuta wakati mwingine wanakuwa ni changamoto na wanaweza wakawa wana mlo mmoja. Sasa baada ya kuona hivyo nikaona kupitia siku hii ya kuzaliwa kwa mtoto wangu Ryan nije kwa ajili ya kuweza kufanya matendo ya huruma hapa. Ndio maana umeona tumeweza kuleta vitu mbalimbali ili viweze kuwasaidia watoto hawa katika malezi yao wanapokuwa. Tumeleta vitu kama sukari, tumeleta chumvi, tumeleta unga, tumechukua mablanketi na vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi 500,000. Kwa hiyo tumeona hilo, tutumie nafasi au tutumie siku hii ya kuzaliwa badala ya kula bata kwenye maeneo mbalimbali, basi tuje kuweza kusherehekea na watoto hawa ambao wana uhitaji maalum. Na niombe tu jamii pia kwa ujumla ione sasa kwamba watoto wanaoishi katika mazingira magumu, jukumu letu sisi wengine ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, aidha tunaweza tukasema tumejikomboa kutoka kwenye ule umri mdogo, tumeshafika kwenye umri wa utafutaji. Basi ni vema sasa tukaona jukumu letu ni kuwabeba watoto hawa, tuwasaidie kwa namna moja ama nyingine, kuwapa chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia, na hii inaweza ikawa na thawabu kubwa kwetu. Kwa hiyo niombe jamii ione kwamba sasa ni wakati mwafaka kuungana, kuweza kuwasupport, kuwasaidia watoto wadogo, kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ili waweze kuondokana na zile adha, kwa sababu wakati mwingine ukija kwenye mazingira kama haya watoto hawa wanaona faraja kama kuna jamii inakuja kutuona. Kwa maana hiyo na wao pia wanaendeleza kile ambacho wako nacho, hususan kutimiza malengo yao. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa jamii.
Asante kwa vitu ambavyo mmetuletea. Najua mmeona kwenu nyinyi kuja kututembelea. Sisi tunasema asante, tutazidi kuwaombea.
Si tunasema asante kwa hiki mlichotuletea, sio kidogo, ila si kwa moyo tunaona kikubwa. Pia tutazidi kuwaombea.
You are watching Digital News Tanzania.